Yes, hii ni Promover TV na karibu sana kwenye darasa hili. Ni darasa la mtandaoni, darasa zuri kabisa la kujifunza mambo mbalimbali. Ni kipindi cha ushuhuda. Hapa ndio pale ambapo huwa tunakutana kwa ajili ya kusikia shuhuda, mikasa, simulizi za kweli kabisa za kiroho, zile ambazo zinatujenga na tunajifunza sana, tunapata vitu vingi vya faida kupitia hivyo. Leo tupo Dar es Salaam, timu nzima Promover TV tuko Dar es Salaam na tumekutana na ndugu yetu, rafiki yetu ambaye ana ushuhuda mmoja mkubwa sana, ushuhuda ambao naamini utakubariki sana sana sana. Umepata bahati kutazama ushuhuda huu, naamini utabarikiwa. Mimi ni mwalimu Jacktan Msafiri, karibu sana kwenye hili darasa, na nyuma ya kamera yuko Eric Audax. Tutaenda wote mpaka pale tamati. Nataka umfahamu ni nani ambaye tuko naye hapa. Karibu sana. Naam, na tuliye naye hapa ni ndugu yetu, rafiki yetu ambaye kwa kudokeza tu alikuwa ni mganga wa kienyeji. Ametumika sana katika masuala ya uganga wa kienyeji, wengine wanasema wataalamu, wengine wanawaita fundi, wengine majina mbalimbali, lakini ni waganga wa kienyeji ambapo ametumika huko kwa muda mrefu sana, lakini mwisho wa siku leo tunavyozungumza ameacha yote na anamtumikia Kristo Yesu. Kwa nini na alikuwa akifanya nini? Yuko hapa na ataeleza yote kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Namshukuru Mungu.
Nafurahi sana kuwa nawe hapa kwenye kipindi chetu, darasa kubwa kabisa hili la ushuhuda.
Amen.
Karibu sana.
Amina. Nashukuru sana na mimi kupata nafasi hii, maana ni nafasi adimu ambayo kwa muda mrefu nilikuwa nikimwomba Mungu anielekeze ili niweze kutoa yale ambayo niliyoyafanya kwa watu ili iwe fundisho na kuweza kujengana zaidi sana kiimani na kujua ukuu wa Mungu.
Naam. Amina, amina.
Kwa hiyo nami pia nashukuru kupata nafasi hii.
Amina. Tuanze kwa kukutambua jina lako.
Mimi kwa jina naitwa Victor Kizumina Komba. Jina maarufu ambalo nilikuwa natumia kwenye uganga ni Viki. Nilikuwa natumia jina la Viki, wengi wananifahamu sana Kigoma, Mwanza, Dar es Salaam yenyewe hii. Sana nifahamu kwa jina la Viki Kamchape.
Kamchape. Okay. Umetumika kwa muda gani mpaka ukaja kumpokea Kristo?
Nimetumika kwa muda mrefu sana, naweza ikafikia hata miaka 20. Miaka 20 naweza kafikia.
Okay. Sawa sawa. Hiyo ni kwa muhtasari. Kwa urefu zaidi tunakuja kufahamu kwa undani ili uweze kujua kuhusu ushuhuda huu. Basi nikukaribishe, lakini pia kumbuka unaweza ukamwalika mwingine. Unamwalika vipi? Ni kwa kumtumia link. Link ya ushuhuda kama hivyo ukiipata unaituma kwa mwingine, kwa mwingine, unakuwa umemwalika kwenye magrupu Telegram, WhatsApp, Facebook. Wewe tuma tu hizi link alafu utakuwa umemwalika. Lakini nitoe angalizo hapa kwamba kama kile kinachoruhusiwa ni kusambaza hizi linki kutoka Promover TV na kwa ajili ya kuwafikishia watu mbalimbali, lakini kile ambacho hakiruhusiwi bila kibali ni ku download video kama hii ama ushuhuda mwingine wowote, alafu na wewe ukauweka kwenye chaneli yako bila kuomba kibali, bila kuomba ruhusa, bila kuwasiliana nasi. Kwa hata ushuhuda kama umekubariki kiasi gani, ni mzuri kiasi gani, umeupenda kiasi gani, kama unataka ku re-upload, yani kuupload upya kama ambavyo sisi tumeuweka kwenye channel yetu, na wewe unataka uonekane kwenye channel yako, ni rahisi sana. Wasiliana tu kwanza na sisi, usichukue tu alafu ukaweka, utakuwa umekosea. Kwa hiyo hakikisha tu unawasiliana na sisi ndio unaweka, lakini kile ambacho kinafanyika hata bila ruhusa ni kusambaza tu linki zetu. Bila shaka hilo limeeleweka. Ubarikiwe sana kwa kunielewa. Basi karibu tuweze kusikia kwa undani kuhusu ushuhuda huu.
Moja kwa moja tunaanza kwa kukufahamu historia yako. Tumedokeza tu hapo ulikuwa mganga kamchape miaka 20 unamtumikia shetani huko katika masuala ya nguvu za giza. Tupate historia yako tangu mwanzo, ukaingiaje, na kama kuna swali hapo taendelea kukuuliza.
Nashukuru. Mimi ninatoa kwanza, natanguliza kusema ninatoa ushuhuda huu kwa nyinyi watu wa Mungu. Hakika atakayesikia ushuhuda huu hakika azingatie na asimame imara, maana ana anayosema ama haya nayo yashuhudia, si kwa shinikizo, si kwa faida yangu, bali nilihisi nadaiwa kushuhudia ili watu wajue Mungu anafanya nini. Si kwa kupenda kwangu, kwa kutaka kwangu, bali kwa shinikizo na kwa matendo makuu ambayo nilikuja kujua baadaye kama ni Mungu ananihitaji. Mimi nilizaliwa tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 1967. Baba yangu mimi sikumuona, alifariki nilikuwa ni mdogo sana. Baba yangu ni Mngoni, asili yake ya Kitanzania, lakini mama yangu ni Mkongo, asili yake kabisa ni Ukongomani. Baada ya baba kufariki, mama alinichukua nikaenda naye Kigoma. Kigoma tukavuka mpaka Kalemie, ni sehemu fulani ya Kongo. Huko ndo nilikokulia. Sasa upande wa mama ndo nilikuanzia kusoma shule. Upande wa mama alikuwepo mjomba wangu anaitwa Palasidi, ni marehemu sasa hivi. Huyo kwa sifa alikuwa ni mchawi, alikuwa ni mganga sana. Huyo Palasidi alitokea kunipenda, nilikuwa niko naye karibu sana. Mtani kwetu kilichonianza niwe karibu na Plasidi mpaka kufikia hatua ya kuingia kwenye uganga ni kwamba nilikuwa naonewa sana mtaani. Kulikuwa na wababe wenye nguvu sana mtaani. Unajua watoto tunapokuwa, kuna kwa huyu ana nguvu, huyu anapiga watu nini. Sasa huyo mjomba wangu siku moja alikuja hapo nyumbani kwa mama, lakini walikuwa hawaelewani na mama kwa sababu ya sifa zake zile za uchawi. Maanake mamangu alikuwa nabii sana kwenye maombi. Basi mjomba wangu akaniambia, wewe kwa nini unaonewa? Sasa leo mimi nitakuonesha. Akanichukua mimi akanitengenezea dawa kwenye chombo. Dawa akaniambia nenda sasa, yule ambaye ni mbabe unapigana naye kila siku, nataka nikuoneshe. Ni chanzo tu, ni dokezo ambayo ilianza kunivutia kidogo kuwa karibu sana naye. Ni kweli baada ya kunifanyia dawa nilienda, huyo bwana alikuwa anaogopeka sana. Alikuwa anaogopeka sana kwa kweli. Siku hiyo mimi nilifanya kitu ambacho ni tofauti na jinsi nilikuwa natarajia. Kwa hiyo niliona ni mmoja mvuto kwa mjomba. Sasa ikawa kila likizo, nilikuwa darasa la 4, la 5, la 7, tunasema kule wanasema premier CO, darasa la 7 wanasema form 1. Sasa nilipoanza kupata ile akili sasa ya kiutu uzima, nikawa niko karibu na mjomba, nikila kila Jumamosi au Ijumaa naenda kwa mjomba. Mjomba alikuwa mganga, alikuwa ananifundisha miti, naenda maporini ananifundisha mambo mengi, lakini akaniambia, mimi watoto wangu wote wako tofauti na mimi, lakini wewe mtoto wa dadangu naona uko karibu na mimi na naona unaweza karisi mikoba yangu, lakini katika yote nitakufundisha kwanza kusambila. Ndio lugha aliyotumia. Ndugu watazamaji au wasikilizaji, ndugu wa Kristo, mimi kipindi hicho kwa kuwa nilikuwa na tamaa ya kuweza kufahamu mengi na kuweza kupata huo uganga, nilikuwa sijaelewa maana ya kusambila. Siku hiyo usiku ndio ninaanza kuongelea yale ya mwanzo yalitokeza kabla sijapata uganga. Siku hiyo usiku mjomba aliniambia leo tutatoka. Sikujua tutatoka tunaenda wapi. Ilipofika sikujua ni muda, ilikuwa ni muda gani. Lakini usiku nilijikuta niko sehemu, alafu kuna moto mkubwa sana umewashwa, na mimi niko kwenye mazingira ule moto, tunauzunguka ule moto. Hiyo si kwamba niliona kwenye njozi, niliona. Tulitoka toka kwenye moto huo pale, akawa anani present mimi kwa watu. Akaniambia huyu ni mtoto wa dada yangu ambaye atarisi haya mambo yangu. Kwa kweli kesho yake asubuhi wakati tunarudi sasa kutoka huko, tulikuja milango ilikuwa imefungwa.
Lakini kwenye kona ukuta, kwenye ukuta wa nyumba pale kwenye pembe, niliona kama kunatokea font, kinatokea kama mpasuko fulani. Tulikuwa na mjomba, sio kusema ni vision, ni kitu niliona. Tulikuwa tumekuja na mjomba tukaingilia pale kwenye ule mpasuko. Kufika ndani mjomba akaniambia hivi, usiongelee swala hili sehemu yoyote. Mimi nitakufundisha uganga, lakini uganga utakuwa ufundisha wewe ni wa kuchapa wa kushika wachawi, ila mimi nitakapofikia na wewe ni level fulani, ile level nyingine nitakutuma, nitakuagiza utaenda sehemu hiyo, sehemu wataenda kukuongezea sana. Sasa hiyo sehemu wataenda kukuongezea sana. Nilirudi nyumbani kwa mama yangu, nikawa ni siri yangu na mjomba. Mjomba alitokea kunipenda na kunifundisha. Nilikuwa si mwepesi wa kunakili ile miti, maanake tulikuwa ukienda porini kunakili ile miti ile ikawa ngumu sana kunakili miti. Akaniambia wewe lazima utaenda sehemu inaitwa Buzela, lakini huko Buzela utakao kwenda wewe, nitakuelekeza tu masharti na nitakuelekeza tu tahadhari. Huu mkoba utaukuta hapa, lakini ni safari. Hiyo sehemu aliyosema Buzela ni sehemu fulani inaitwa Manono, ni huko Kongo huko, sehemu fulani inaitwa Manono. Mimi kila likizo nilikuwa namwambia nilikuwa nawapenda sana kuja Kigoma, na sehemu fulani inaitwa Tongo, ndio alikuwa dada zangu, kwa sababu baba alizaa na mwanamke mwingine kabla ya mama. Kwa hiyo dada zangu kila likizo nilikuwa navuka na kuja huko. Sasa hiyo safari ya Buzela sikumwambia mama, nilimficha mama. Ndio safari yangu kwanza kwanza kufuata uganga kabisa rasmi. Nilimwambia ninakuja huku upande wa pili wa Lake Tanganyika, kumbe mimi nilikuwa nimeenda huko Manono. Akaniambia, mjomba, unakokwenda jua unafuata uganga, hujafuata pesa, hujafuata mwanamke, hujafuata gari, hujafuata kitu chochote kile cha tamaa ya dunia. Unachokwenda kule kutakuwa na majaribu mengi, lakini wewe simamia kwa kile utakachokipata mpaka utakapofika hiyo sehemu. Nilichukua kwanga. Kule kuna chakula kinaitwa kwanga, chakula ambacho wanatengeneza wanaweka kwenye migomba, kwenye majani ya migomba, kwenye majani ya migomba. Nilikuwa na pesa, nilipanda treni kaenda paka huko. Nilipofika huko sasa, sehemu ya kwenda huko kijiji wanaita wenyewe kibalo cha banabakazi. Katika lugha nyingine ni kwamba ni kijiji cha wanawake, cha kina mama. Si kwamba ni kijiji cha wanawake, ni wanawake tu wako kule. Ni kijiji cha wanawake kwa sababu wengi wa waganga walioko kule ni kina mama, ni wanawake. Sasa kitu cha kwanza nilichoona mimi ajabu, bado nimeshuka hapo sasa Manono Kabalo, unatembea sasa, bwana unaenda wapi? Naenda Buzela Ruba. Ni mwendo kidogo wa kutembea kwa sababu kule mazingira ya usafiri, gari ni shida, barabara, miundombinu. Nilitembea sana mwendo mrefu. Nilipofika sehemu nikaambiwa kibalo cha bana kazi ndio pale. Ilikuwa ni jioni jioni, giza imeshaingia, unaona taa, nakwambia ndio pale. Kwa hapa Dar es Salaam ni kama hivi ukiwa huko Kariakoo na Magomeni, lakini ile sehemu unakwambia ni pale. Kila nikienda hiyo sehemu nilikuwa sifiki, kila nikienda mpaka nilichoka, hiyo sehemu nilikuwa sifiki. Naenda naona kunasogea, naenda naona panasogea. Sasa katika hali nilizunguka sana, kumbe nazunguka eneo hilo moja. Sasa ni kamba ya viatu ilifunguka. Ninasema wapendwa, haya ni yale ambayo yanatendeka katika ulimwengu wa giza, na bado tuna safari ndefu huko nakokwenda. Mpaka nilifanya nini kwenye uganga wangu, wapo wanaonifahamu hata hivi ninavyoongea, hakuna wawili au watatu au watano ambao watakosa kunifahamu mimi Mviki. Ninarudia kusema, ninaposhuhudia ninashuhudia kwamba yale yote niliyokuwa nayafanya hayana nguvu mbele ya Mungu. Na ndio maana naanza kutanzua kimoja baada ya kingine, mwanzo mpaka itafikia mwisho. Kwa nini leo niko hapa kwa ujasiri ninashuhudia? Sasa kamba ya viatu ilivyofunguka, niliinama ili nifunge kiatu. Ile kuinama kutaka kufunga kiatu, nilikuwa na mkoba wangu ule. Mkoba ambao mjomba alisema huu utabaki na huu mwingine utaenda nao. Ule mkoba nataka nifunge kiatu, nikasikia paka, kama paka anakuja anakuangua, wow! Akachukua ule mkoba. Kuangalia kwa sijamuona paka. Naenda mbele hivi nakuta shimo ndefu sana hivi. Kuvuka lile shimo inakuwa ngumu. Na nikatazama nyuma, nirudi nyuma, nikaona vitoto viwili vidogo Vinanicheka. Vinanicheka. Naenda akamwambia hiyo sio simu, vuka. Wewe vuka, hiyo sio simu. Sasa ninainama tena, kuna kitu nitaka niokote kama mti hivi niingize kwenye ile shimo, ndio ni shimo. Wale watoto wakaja na kitu kama kaniki nguo. Wakaja ni vitoto vifupi fupi vikanifunika. Nimefunika ile kaniki, nikaja kuzinduka kutoa ile kaniki, nikajikuta niko kwenye nyumba sasa. Watu wanashangilia, wananipaga unga, wananipaga, wanasema tulikuwa tunahitaji pemba. Kula pemba nyekundu zile. Pemba nyekundu wananimwagia, wanapiga vigelegele, wakaniambia umefika. Ilikuwa ni usiku. Umefika. Sasa yale maruweruwe ambayo nilikuwa nayaona huko njiani na ule mzunguko ambao nilikuwa nazunguka, nilichoka sana. Nikaandaliwa sehemu ya kwenda kulala. Ile sehemu ya kwenda kulala nikaambiwa huwezi kulala peke yako, inabidi ulale na mtu, umechoka sana. Dawa hiyo ya maji ya moto, dawa ya moto umechemshiwa, utahoga, afu utalala na mtu. Huyo mtu kwa kweli mimi nilijua labda nalala na mwanaume mwenzangu, nilijua nalala labda na mtu tu ambaye ndio mwenyeji wangu, lakini nilimuona binti mzuri sana kwenye kile chumba alichonipa nilale. Ile binti mzuri mzuri sana. Ndio nikaja akasema, unalala na mimi? Wewe ndio utalala na mimi? Ndio, mimi ndo nalala na wewe, nakuja kukuliwaza. Sasa nikakumbuka mjomba aliwahi kuniambia, unaenda kule fata ulichokifuata, bila hivyo huwezi kurudi. Nikaona huyu mwanamke mzuri namna hii na huku porini, huku ni mbali, itakuwaje? Asisi kupata usingizi siku hiyo. Ule dada alikuwa ananitafuta kwa njia nyingi, kwa njia zote zile, kwa njia nyingi, kwa njia zote zile kumshawishi. Lakini mimi kwa kweli sikupata usingizi, niliona labda niko kwenye matatizo makubwa sana. Hicho kilinisaidia. Nikawa nimeweza, kumbe ilikuwa ni mtihani. Asubuhi hiyo hiyo kulipopambazuka tu jogoo lilipowika, nikasikia vigelegele, ule dada sikumuona tena.
Ulikuwa na umri kama wa miaka mingapi kipindi hicho?
Kipindi hicho nilikuwa niko form 1, nilikuwa form 1 kwenda form 2. Ni katika kuishi ninaweza kawa na miaka 10 na ngapi, 17 hivi au 17, kitu kama hicho.
16, 17.
Unaona? Basi nilikuwa nianza mwanzo mdogo sana, wanajua hapo walioniona. Basi ilikuwa 17, 18, kitu kama hicho, 17.
Na masuala ya imani yalikuwaje kipindi hicho? Ulikuwa unaenda kanisani, ulikuwa unaabudu?
Mimi nilifuata mafundisho kabisa ya kwetu kwenye kanisa la Romani. Kuna mafundisho ile wanasema katekumeni ya miaka 3. Nilifuata mafundisho ya miaka 3 na White Fathers wale, nikabatizwa, nikapokea sakramenta zote zile. Nilikuwa naenda kanisani kama Mkristo wa Roman Catholic.
Oh.
Lakini nilikuwa bado sana, si unajua ujana tena. Nilikuwa kama Mkristo tu, nafuata ile fashion kusema na mimi nibatizwe na mimi nikakomunike, vitu vya namna hiyo. Basi ilivyokucha hapo asubuhi wakapiga vigelegele, ikaonekana kama mimi nimeweza, kwa hiyo nitapewa kile ambacho nilichokifuata, sio kama ninapewa siku hiyo hiyo. Sasa ikaja namna ya kuweza kupokea hiyo, wanasema mkoba wa pili waweza kurudi nao kwa mjomba. Hapo ndio ilipokuwa mtihani mkubwa sana. Manake nilikaa siku 3 kule. Siku 3 hiyo ya kukaa kule, kwanza inabidi ufundishwe kusambila. Wenyewe wanasema kusambila, wanasema kuanga, wanaita kusambila. Kwa hiyo inakuwa ni kila siku, inapokuwa usiku kama saa 3 mnatoka, kuna mtwangio saa zingine, kuna kuruka kule kwa mtwangio, kuna kuruka kule kwa ungo. Sasa mimi nikawa nasema mimi kama nimefata huku uganga, wakaweza kupambana na haya ili nitibu watu nikamata. Akasema uganga uliofuata wewe na ukamata wachawi ndio ambao uliotaka wewe ule wakamchape. Kukamata wachawi, kutoa uchawi nini. Huwezi kufanya hivyo bila kujua uchawi ukoje. Ni lazima na wewe uingie kwenye process hizo. Kifupi ni mengi ambayo niliofanya, labda tu mwandishi mtumishi ukiniuliza mpaka ndio nitakujibu. Lakini nilifaulu, nilikuwa nikienda huko usiku, nilikuwa nikienda kusambila, nilijua kusambila, Nilijua miko ya kusambila.
Yaani kusambila maana yake kabisa ni nini?
Kusambila maana yake ni ile usiku wenyewe wanasema kuanga ile.
Ah, yani kama kuanga, kwenda kufanya uchawi.
Kuanga ile kwa kupiga filimbi kisha kukutana na wale watu. Inakuwa mnatoka usiku, kuna nguo ambazo mnavaa, kuna vinguo ambavyo mnavaa vinaficha tu sehemu hizi hapa. Halafu kuna dawa ambazo mnapaka, halafu mnaweza mkasafiri kilomita na kilomita usiku kwa kutumia ile ungo. Sana tulikuwa tunatumia mafuta, kulikuwa na mafuta fulani, lakini wenyewe walisema, mimi sina uhakika mpaka leo, lakini walisema ni mafuta ya watu walikuwa wanatumia na damu ile kuweza kuweka kwenye ungo kuweza kuondoka. Sijapata uhakika, lakini nilikuwa naona tunaondoka kabisa, naona kabisa vision kabisa, sio kusema kwamba ni maono, mnatoka kwenye ungo mnaenda. Kadiri ilivyoenda siku mbili tatu nilikomana, nikawa nazoea hali, utazoea kila kitu tu, ukikaa nacho unazoea, ukikifanya unazoea.
Ni wapi mlikuwa mnaenda? Yaani
Tulikuwa tunatoka mfano kule Buruba kule kulikuwa na vijiji vya karibu karibu, tulikuwa tukienda. Tunaenda wakati mwingine tunaenda mpaka Manono, ni mbali, ni kama mjini vile. Ni mbali kidogo, mfano kama Dar es Salaam na Morogoro. Naona mnaenda huko. Kwa hiyo usiku unaweza akachukua fimbo, kuna fimbo alikuwa na, kuna siku ndio nili karibia nipewe hiyo nirudi, nilipewa fimbo. Hiyo fimbo usiku unaenda kwenye kaburi. Unaona unafika unapiga mara tatu ile fimbo juu ya kaburi. Unapiga mara tatu, mara ya kwanza usizidishe, mara ya pili, mara ya tatu. Unaona kabisa kuna mtu anatoka mle, anasimama. Kwa sababu yule mtu anasimama yule ndo anakukabidhi kile chungu. Kuna wakati nilikuwa naenda na fimbo, napewa fimbo, naambia nataka mlango unafunga namna gani, nakufundisha. Kuna wakati wa mwisho nakwambia ita washirika, kuna filimbi unapewa, nenda kurudisha, piga vile filimbi, watu wanakusanyika pale, wanaanza ile ngoma ya kucheza kusambila. Kwa hiyo unafunzwa hivyo, baada ya kufunzwa hivyo sasa ndio unapewa mkana, wanasema wenyewe mkana ni kwa jua wengine wanaita horoscope, ni bangili. Bangili fulani ambalo unalivaa, nilikuwa nalivalia hapa, afu nikaweka sindano, kuna sindano itengenezwa, afu nikaingizwa hapa. Wakaniambia nao mkoba nenda nao sasa, peleka kwa yule mwalimu wako aliyekwambia, aliyekuonyesha njia ya kuja huku Menge, ataenda kufundishe.
Aha. Kwa ilikuwa ni kwa muda gani umefanya yale mambo pale?
Pale nimekaa karibia wiki, siku tatu ilikuwa ya kusambila. Hizi siku zingine zilikuwa za kuoshwa, kushika kwenye ungo, wananiimbia nyimbo usiku, nashika kwenye ngozi ya nkaka, wenyewe wanasema ngozi ya nkaka, kuna paka fulani wa porini yule mkubwa sana. Unashika kwenye ile ngozi unakuimbia. Lakini siku tatu ilikuwa kufundisha kusambila. Hizi siku zingine zilikuwa za kunitengeneza wenyewe, kutengeneza, kuniweka sawa. Nikaa kama wiki.
Mhm.
Nikaa kama wiki moja hivi.
Kwa huwa tunasikia habari sana hizo za ungo kwamba wachawi wanapana ungo. Hivi hili lina ukweli kabisa kwamba wanakaa kwenye ungo na anapaa, wanakaa wangapi? Hebu tu
Hiyo ya ungo sio siri.
eh, ni kweli.
Hicho ni kitu cha kweli kabisa kabisa. Mimi mwenyewe nilikaa. Hii ninavyoongea na wewe ninamshuhudia. Sikupenda kushuhudia mambo ya kishetani, nilikuwa nataka ni kusema yale matendo ya shetani nilikuwa nayafanya sana, nilikuwa nataka ni bezi kwa nini mpaka leo mimi nimeacha.
Na ukatoka na
Lakini ile kukaa kwenye ungo mimi nimeshakaa, ile kutengeneza nyoka watu wanatengeneza vipo hivyo, nakaa kwenye ungo kuna mafuta, ungo tu wa kawaida.
kwa kawaida kabisa,
Mnakameza kwa watu wanne pale kwenye ungo, nakanyaga tu mguu. Unakanyaga mguu mmoja, wewe unakanyaga pale, unakanyaga pale, mnashikana hivi, huyu anashika mwenzie, anashika mwenzie hivi. Alafu mnakanyaga mguu pale. Ule ungo ni special, utakuta kunakuwa na azima fulani, una kichupa. Kile kichupa cha ndio kinatumia mafuta. Wenyewe wanasema ni mafuta ya watoto, lakini sikuweza kuambiwa hiyo. Kama ni nini. Kwa hiyo mkishashikana pale mnafumba macho. Nafumba macho pup, yule anataja yule control anataja tunaenda sehemu fulani. Mnakwenda, unasikia upepo kabisa. Upepo kabisa. Ding, mnashinda. Mnatua. Hiyo ipo. Hiyo ya ungo sio uongo, sio siri, ni kweli kabisa, vipo baadhi na vinafanyika kabisa kabisa.
ni kweli kabisa eh. Na ni usafiri huo ama kuna usafiri aina nyingi?
Usafiri hata nini mche ule, mtwangi ule mche wa
Ule mwicho wa kutwangia ule.
kutwangia ule. Miwili, mmoja huku mmoja huku. Wale watu wanasafiri kwa kutumia hata ule mche pia. Ni vitu ambavyo viko wazi. Na kwa kuwa nilikuwa nishaviona kule vikanirahisishia mimi kuja kwanza kufanya kazi ya kuchapa. Sasa ndo ninarudi sasa.
Sawa.
Nilivyorudi sasa kule kwa mjomba. Kufika kwa mjomba akaniambia umefaulu. Kwa hiyo mjomba akaniongezea ile mkana horoscope niliopewa ya kule ya huku, akanipa na yeye ya kuweka kwenye pindo ya suruali.
Anasema nitalazia. Afu akanipa upinde, usinge. Ni mkia ule. Kanipa usinge.
Mkia wa ng'ombe.
Akanipa kopo, anasema ya vizimba. Makopo ilikuwa na vitu ndio vizimba. Kwa hiyo nikakaa kwa mjomba siku 7. Sasa akaniambia hivi, nenda kule kwa mama yako. Lakini kuna kitu mama yako sababu ni mpinzani, kuna kitu kitakutokea kule, afu ndio kitakufungulia mlango wa wewe kuanza uganga. Sasa kile kitu mjomba akunifunulia. Mimi kweli nilitoka kaenda kwa mama. Mama alijua nimetoka safari. Sasa siku hiyo sasa tumeenda, mjomba wangu fulani hivi, mdogo wake mama alikuwa anaumwa. Kuna sehemu fulani inaitwa Kamko, ni pembeni ya Lake Tanganyika. Ilikuwa saa 12 hivi. Mimi nilihisi kama vile akili inaniruka. Nilihisi kama vile akili inaniruka. Yaani lile tukio nilikuja kulisikia baadaye kwamba nilichukuliwa, watu wamejaa, nikaa kama mtu sijui napeperushwa napeperushwa, nikapotea, nikaingia Lake Tanganyika. Nilipoingia Lake Tanganyika, hilo niliambiwa baada ya siku 2 mimi kuonekana. Nilipoingia Lake Tanganyika, watu walianza kunitafuta, lakini mimi nilivyoenda, walivyosema nilivyoingia, mimi nilijiona nilikuwa siko Lake Tanganyika, nilikuwa niko kwenye shamba ya michikichi. Kule kwenye shamba ya michikichi nilikuwa na ile horoscope yangu, nilikuwa na ile vizimba, nilikuwa na huyo mjomba wangu Placidi kwa muda wa siku 3. Ananionyesha siku ya kuchanganya vizimba. Ya kuchanganya vizimba kwa mtu mwingine vizimba sio ataelewaje.
Vizimba. Ndio vizimba ni kama nini yani?
Kunakuwa na vitu vingi tu mle, inakuwa ni nywele za mfano za wanasema kazi za albino, kunakuwa na kucha sijui za mapacha, kunakuwa na kamba ile mtu sijui alijinyongea, kunakuwa na fimbo ya kipofu, kunakuwa na vitu vya wanyama wanyama kama ubongo wa fisi, unakuwa ni vingi, unafundishwa unakuwa kwenye karatasi, unafundishwa.
Kwa hiyo ni zana tunasema zana za kishamba.
Ni zana, ni zana ambazo ukitaka kutengeneza kitu fulani kinahitaji hiki, unafanya hivi, ni zana inaitwa vizimba, ni ile kopo, ile ndio uganga wako sasa ule. Sasa mimi nilijikuta niko huko nafundisha kisa kuchanganya. Sasa narudi nakuta watu vile vizimba mimi navyo watu hawaoni. Nikawa mkoba mama wala hawaoni. Mama ifika tu kwanza unaniletea aibu. Wewe mambo gani umeshachukua uchawi wa kina Palasidi huko jomba zako?
Kwa wao waliona umeingia ziwani.
Siku mbili nilikuwa sionekani. Na mimi kumbe nilikuwa niko huko. Sasa narudi nita na wewe vizimba mimi kazi yangu nikimbie niweke kwenye begi wale walivyoniagiza. Sasa mama aone ananipiga tu. Nilitia nakuta watu kibao pale wamejaana. Sasa ile taarifa kwa sababu watu walikuwa ni Lake Tanganyika. Ile taarifa ile watu walikuwa maboti walikuwa wanavuka sana. Dada yangu ambaye ni mtoto wa baba mkubwa huko ilifika kumbe mdogo wako bwana alipotea chini ya bahari siku 2 haonekani. Unanielewa? Sasa vile vizimba nikaenda kuweka. Sasa nikakaa nikatafakari, nikaenda kwa mjomba, nikawa tumacho kwa mjomba, bora mimi walikuwa wananitafuta. Na wewe unasema hapana, sasa huo ndio uganga umepewa. Sasa umepewa uganga wa namna mama hataki, itakuwaje? Ndio ikawa chanzo mama akaniambia tangia leo sitaki kukuona nyumbani kwangu, sijui nini, nikaona ndio nivuke sasa. Ndiye sehemu inaitwa Kalilani. Unavuka Lake Tanganyika sasa, ndio nilipoanza hapo, ndio nilipoanza rasmi uganga wangu. Na action yangu ya kwanza ya uganga ilikuwa hivi. Nilipovuka mimi kuja pale Kalilani, nikafikia kwa dada yangu. Dada yangu alikuwa ameolewa. Kwanza nilikuwa tafakari itaanzia wapi itaishia wapi, lakini taarifa ilikuwa imeshafika huko. Sasa siku hiyo mume wake dada aliibiwa injini. Yuko pale, aliibiwa injini, aliibiwa na vitu tofauti tofauti, alikuwa anaitwa Argindo. Aliibiwa na vitu tofauti tofauti vya uvuvi, wakaenda kumficha porini.
Vya uvuvi.
Sasa mimi mjomba aliniambia jinsi ya kupandisha. Ndio ilikuwa experience ya kwanza kupandisha. Unachukua pemba nkula unajipaka, unachukua nyanga, unachukua na mpunga wako, unaenda unakaa kwenye kinu. Ukishakuwa kwenye kinu utapiga na nyanga, utapiga na nyanga, utapiga na nyanga. Kitu ambacho ni kigumu kwako, kutakuja msaidizi. Kwa hiyo mimi nilikuwa na mapepo watano. Tulikuwa na ule kongolo, tulikuwa na ule kizinga, tulikuwa na ule nyunzu. Wale ni mapepo ambayo yanaingia, ni kama vile watu ambao sijui mimi sielewi, wanaingia. Sasa mimi fahamu inapotea, wale ndio wanafanya kazi. Sasa mimi nikasema dada, hivi vitu wewe si viki tulisikia umepotea huko kwenu, wewe unasikia wewe umefundisha fundisha mambo kule, hebu fanya kitu tuone kama kweli wewe ni wa kweli. Kweli mimi Ndio ilikuwa experience ya kwanza Kalilani. Nilipandisha yale madude, yale madude ikaenda ikatafuta vitu porini vikaonekana. Vile vitu vionekana, sasa sifa ikazagaa. Hapo ndio action yangu ya kwanza kujulikana kama mimi ni mganga, na mimi kwanza kujiamini, kumbe naweza, kumbe naweza. Watu wakaanza kuja, naenda napandisha, wanapigwa ramli, mimi sijui, wanakuja wanasema la, mambo yote tuliambiwa ndio vile vile.
Lakini kabla hujaendelea mbali zaidi, ule mpango wote, masuala yote ya kuwa mganga, umeenda kujifunza vitu vyote hivyo, we binafsi ulikuwa umekiridhia na kukipenda kile kitu ama kulikuwa na shinikizo lolote?
Mimi binafsi nilipenda kufuatana hali ya ugumu wa maisha. Unajua mimi fiwa na baba, mama akaolewa. Nilikuwa na akili sana shuleni, lakini sikuendelea kwa sababu ya kukosa kulipiwa. Hali halisi ya kuwa kukosa kuwa na baba, kuwa na maana haya ameolewa na maisha magumu. Wakati mwingine ule upendo wa baba na mama unasaidia. Sasa yale maisha yale nilifanya mimi niliona kwenye uganga ule maisha yangu yanaweza kawa sawa. Lakini mpaka kugundua faida ya uganga ni baada ya kwanza kuona watu. Huku mwanzoni ilikuwa tu kama mjomba ananishinikiza. Sasa nilikuja kuona utamu nilipovuka huko na kuanza ile kazi, baada ya kuona watu sasa sifa, na nikaanza kuenda naongeza mimi mwenyewe, nikaanza najiongeza ujuzi, alipopata pesa naenda tena huko. Kwa hiyo
Sawa, hebu turejee sasa kule baada ya kuwa zoezi la kwanza limefanikiwa, kitu gani kiliendelea hapo?
sawa. Sasa baada ya zoezi ya kwanza kufanikiwa, nilipata umaarufu wa Vikii Kamchape. Ikawa sasa kule kunakuwa na staili ya vijiji, kulikuwa na vijiji kuchanga pesa, wanachanga vijiji pesa ili kukamata wale wachawi. Kunakuwa wakati mwingine kuna vijiji kuna ugonjwa unaweza kaingia, unajua tena vijijini watu wakasema kuna mkono wa mtu, kuna wachawi walifanya hivi, mvua inaweza kakataa kunyesha, wakasema kuna wachawi walifanya hivyo. Kwa hiyo wewe unachangiwa pesa, ukishachangiwa pesa sasa unasema wakamate wale wachawi wale. Ndio anaweza kutukua nasema kule kwa mtu ambaye anakanda ziwa anajua maana ya kuchapa, ile kuchapa kijiji. Sasa ndio tulikuwa wanachanga pesa wana kijiji, kijiji kizima. Baada ya kuchanga pesa alafu unaletewa wewe pale, unakwambia chapa kijiji. Sasa ile kuchapa kijiji ni yani ukamata wale wachawi. Kama wanavyosema hapa kuna mtu kidogo nilikuwa namuona anasema si manyaunyau sijui. Sasa kule anaita kamchape. Kwa hiyo sasa wanachapa kijiji kukamata wale wachawi. Sasa ile inakuwaje? Na kuhakikisha kuchangia ile pesa, wewe kwa kuwa unajua kusambila. Kwa kuwa unajua kusambila itabidi utoke. Mimi nilivyotoka huko nilipewa ngozi ya kanzi. Kwenye ngozi kule kulikuwa na kioo. Kulikuwa na kioo na mambo mengine mengine mengi sitaki hata kuyataja kwa dirisha kwenye ngozi. Sasa nikiwa niko macho hivi hivi sana naweza nikaona majina. Siku nasema sasa kijiji usambila, unaenda sasa usiku. Unaenda kuna unasambila na wale watu, unajua kama mwenzao. Sasa utaenda wewe unatumia kungwe.
Kungwe.
Kungwe manake unabidi uwe na msaidizi na wewe utamfundisha, ndio inaitwa kungwe. Kwa hiyo sasa unapata yale majina yale ya wale watu wote wa shirika kwa macho meupe hivi hivi. Lakini ukiwa kama ndio unapandisha yale madude yale ndio inaenda sasa kwa wale watu. Kwanza usiku narudi nyuma. Unapokuwa unataka kuchapa kijiji, wanasema kuchapa, inabidi ukutane kwanza na wale watu ambao ulishawafahamu wale wenzio. Unaambia jamani, nataka kujisalimisha tu alete vitu kijiji, ndio hivyo. Asalimishe hivi vitu, ale kiapo. Kisha kule kiapo aache. Sasa ni ngumu kuwapata watu wa namna hiyo, ilikuwa ni wachache, wengine walikuwa wabishi. Wanasema mpaka tukuone wewe mtoto mdogo utaweza. Sasa pale wanapopandisha yale madude yale ndio anakuwa anaenda sasa, unaona kwenye nyumba ya mtu mchana unaenda na watu wanatoa mavitu humo, wengine wanasema misikule, unakwenda na watu ili sana itendeka sana huko kanda ya ziwa. Na nilikuwa na sifa hiyo ya vijiji, naitwa kijiji baada ya kijiji kuchapa. Kwa hiyo wale ambao wanakamatwa pale sasa, wale wachawi wale ambaye unawapa kile kitu inaitwa kiapo, inabidi unawachanja hapa kwenye uso, paja la uso, unachukua damu kidogo, kuna dawa ambayo ya kiapo unaingiza mle ndani, anaapa, alafu anakunywa ile ili asirudie tena kufanya. Sana sana nilibezi kwenye kukamata kamata wachawi huko, ndio naita kuchapa sana, na kwenye matibabu. Kwenye matibabu sana kuchapa, nilikuwa naita vijiji hadi vijiji. Kwa hiyo mwambao wa ziwa Tanganyika toka Kasanga mpaka Kagunga mpaka wa Tanzania na Zambia mpaka wa Tanzania na Burundi, kote kule mimi nimefanya kazi na nafahamika mpaka na Mwanza. Na nilikuwa naitwa kuchapa.
Habari za shule ikawaje kipindi hicho?
Toka hapo tena Kuendelea na shule tena, wala sikurudi tena huko kwa mama. Kwa hiyo niliendelea na kazi huku, kaendelea na kazi imekuwa tofauti tofauti. Sasa inakuja pale pale kusema kwamba sasa ilikuwa kuwaje mpaka mimi nikaacha. Haya mambo mengi niliyofanya ya giza ni mengi sana, siwezi kuyamaliza kwa siku moja. Labda kwa kujua ulikuwa unafanya haja, ulifanya nini, ni mengi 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 mno. Lakini ninarudi kwenye pointi. Mimi mpaka leo napata ujasiri wa kuja kushuhudia. Na kwa nini nje nishuhudie?
Ndio.
Ndio hapo nakuja. Mimi baada ya kuachana na mwanamke wangu nilikuja kikazi huku, kazi ya uganga Dar es Salaam. Wakati huo tuko Kigoma.
Mwaka gani?
Mwaka kidogo siwezi kuwa na kumbukumbu, lakini nilikuja huko Dar es Salaam. Basi sijui 90 na ngapi hivi. Baada ya kutoka huku nikaenda, kulikuwa na tatizo lilitokea mimi na mke wangu wa kwanza ule. Tukatengana. Tulipotengana mimi nilienda kumchukua binti mwingine kwenye kijiji cha Sunuka. Baada ya kumchukua yule binti pale, baada ya kumchukua yule binti nikaitwa Mwanza. Niende Kachape nikafanya kazi Mwanza. Kuna mzee alikuwa kule Kigoma ni tajiri, akahamia Mwanza. Alipohamia Mwanza kule kuna mambo yake yalikuwa haendi vizuri, akasema mimi na mkaka wangu anaitwa Vikii Kamchape, ngoja mimi nimuite aje Mwanza. Na watu wengi kipindi hicho, watu wengi sana Kigoma alienda Mwanza kwa shughuli za kivuvi. Basi nilipoenda Mwanza, ule binti alipata ujauzito. Alipokuwa mjamzito tulikuwa tumepanga nyumba pale, ndio nilipoanza kuona mambo kwanza. Kabla kwanza huo wa pili.
Alikuwa mke wangapi unasema huyu? Okay.
Huo wa pili. Kwanza kabla tujaenda Mwanza, mimi yule mwanamke ambaye nienda kumchukua alikuwa mwanamke wa rafiki yangu ambaye ni mwenyekiti wa kijiji cha Sunuka.
Okay.
Sasa naye alikuwa anamtaka. Sasa mimi sikujua. Yule mwenyekiti alikuwa mteja wangu mzuri sana. Alikuwa rafiki yangu mzuri sana, akaweka nongwa. Ikabidi sasa mimi tukakorofishana ule mwenyekiti, ndio hapo ilikuwa mwanzo kabla hajaenda Mwanza kwanza. Narudi nyuma. Tukakorofishana ule mwenyekiti kiasi kwamba kushikana. Mwenyekiti aliona nimemzalilisha, akanipeleka mahakamani. Kuna kipindi kile mahakama ilikuwa natembea. Mahakama inatoka Kigoma mjini na kuja sehemu kule Sunuka. Alikuja hakimu anaitwa Hakimu Maneno, namkumbuka mpaka leo. Ule mwenyekiti akanipeleka kwa Hakimu Maneno, ikabidi nihukumiwe kwa kumzalilisha mwenyekiti miezi 6. Sasa mimi nilikuwa sifungwi kamba. Yaani huwezi kunifunga kamba, ufunga kamba na katika. Kwa hiyo alitumia mbinu yote kuweza kunishika kunipeleka nije Kigoma baada ya kuhukumiwa nije Kigoma mjini, walishindwa. Kwa hiyo mimi walimfunga kamba, kamba katika, wakanikuta niko sehemu nyingine. Walishindwa kunileta Kigoma. Sasa niko Kigoma, sasa nije Mwanza. Hapo nishahukumiwa lakini sikuenda jela kwa sababu walishindwa kunipeleka jela. Sasa niko Kigoma, sasa nataka niende Mwanza. Sasa ndo akaja sasa hakimu Maneno kuja kuniona, alafu tuma polisi wakanikamata, nikapelekwa gereza ya Segerea. Huyu alihukumiwa lakini hakupelekwa Segerea, kapelekwa nani gereza la Bangwe. Kwa hiyo nikapewa kesi ya utoro na ile ya kuhukumiwa miezi 6 niende nayo. Sasa nilipokuwa niko kule gerezani sasa, ilikuwa miezi 6, akana kesi ya utoro ikaendelea.
Hukumu ilikuwa ya miezi 6.
Sasa ile kesi ya utoro ikaendelea, kwa natoka sasa niko natoka gerezani na kuja mahakamani. Sasa kufika mahakamani nikamkataa yule hakimu, nikapewa hakimu mwingine kuhusu kesi ya utoro. Sasa wakati niko gerezani ile utoro ile ule hakimu alinifutia, nikabaki na ile ya miezi 6. Kwa hiyo wanafanya admission yao pale, natumikia miezi 4. Nilikuwa niko kule gerezani ndio siku mwanzo kwanza kuona hivyo vibweka, nilikuwa naita mwanzoni vibweka. Na mpaka mwisho nikaja kukubali mwenyewe kwa kusalenda kwamba kumbe ilikuwa ni wito. Ilikuwa ni Mungu alikuwa ananitafuta kwa njia zote na kwa nguvu zote. Nilikuwa niko kule gerezani siku moja hivi. Kwanza siku naenda kwa kufutiwa kesi. Nilikuwa mnaingia saa 10, mnafungiwa. Nimekaa kwenye mkeka namna hii na wafungwa zangu. Mimi nilimuona mtu kabisa kwa kagiza giza kaanza kuingia ingia hivi. Muona mtu anashuka pale kama unajua mimi nimepitia pita kwenye mambo hayo nikawa najua tu ni mambo yale yale. Namuona mtu ameshuka. Sasa yule mtu alikuwa sikumuona sura, nimeona nguo nyeupe alafu huku juu kuna mwezi, unajua kucha ya mwezi ile. Ile kucha ya mwezi alafu na nyota juu yake ile. Nanga amesimama hivi kama ananinginia hivi. Ananiambia, wewe unatakiwa ukitoka hapa kesho unaenda kuachiwa na muda mrefu utatoka. Hiyo kazi unayoifanya uache, Nenda kamtumikie Mungu. Sasa wakati najiulizana wewe ni nani? Ni? Sasa mimi nilikuwa naona kama hivi naota, kumbe napiga kelele, kumbe wananisikia wote. Mle ndani wakaona labda anakuwa na akili, alafu mwenzangu, wewe vipi? Mbona vipi? Ah, kile kitu nibaki nacho, huyu ni nani? Kitu gani hiki? Basi najiuliza uliza, nikajua labda yale mawenge mambo yangu yale labda ni maharibu mimi, kwa sababu nilivyoenda gerezani ile wizi wanakusachi wanasachi nini kile kitu kina unatolewa kile hivi vyote vya hapa ulivyokuwa unavaa vyote inabidi utoe uviache pale. Na hiyo nikaanza kujua labda kwa sababu nimeharibu vile vitu vimebaki pale, nikawa sikutilia maanani. Lakini kesho yake nimeenda mahakamani nikafutua ile kesi, nikarudi, hajakaa muda mimi nilitoka. Sasa wakati natoka niliachiwa Bangwe. Kutoka Bangwe kwenda Sunuka, kwa watu wa Kigoma wanajua. Kipindi hicho nilikuwa sina pesa wala nitembea mguu kutoka Bangwe Kigoma mjini kwenda Sunuka Tongwe. Ndio maana nimefika sehemu fulani inaitwa Maragarasi Ilagala. Nilipofika pale kwanza nilikuwa najiuliza uliza kile kitu kilichotokea mimi mwenyewe, hivi ni kile ni kitu gani kile? Narudi nikakutana na kijana ambaye nilikuwa namfundishaga mimi uganga. Huyo kijana alikuwa kama amerukwa na akili sasa hivi, nikamshangaa. Yule kijana alikuwa na alama ya kamba, kama vile mtu unajua kichwa na akili wanamfunga kamba. Sasa nikakutana naye nikashtuka, sababu ni mwacha mzima, muda wa miezi minne tu mbona ukabadilika? Alivyoniona mimi tu akashtuka, wewe Viki, wewe umetoka. Mimi nakwambia kwanza ule uganga ule unamfundisha. Mimi nimetokewa na mtu ananiambia wewe sio mganga tena, wewe ni nabii. Alivyotamka yule. Sasa nikamwambia wewe nabii, kitu hii nabii kicheo kubwa namna hiyo cha namna gani kwenye akili yangu pale pale siku hiyo ile Maragarasi. Ninasema hivi Mungu mpaka leo najiuliza ilikuwa ni tukio gani? Baada ya kusema hivyo nilisikia kama nazungushwa hivi kama nataka kupigwa chini. Nikazungushwa nikapata nguvu ambayo ni ya ajabu. Hapo hapo nilianza kusali mavitu ambavyo mimi sijui, lakini namtaja Mungu. Nilidondoka. Mimi nilivyodondoka pale nilipoteza fahamu. Nilipopoteza fahamu nijihisi niko sehemu nyingine ya tofauti kabisa nzuri. Nikaona tena vile nilivyomuona kule gerezani. Yule mtu yule yuko pale anakuja ananiambia, sasa muda wako unafika kwenda kumshuhudia Mungu, achana na mambo haya yote, natakiwa kutakaswa, ulipelekwa gerezani kutakaswa. Mimi bado hakika mimi nilikuwa bado sijaamini tu, naona ni upuuzi. Niona tu ni upuuzi. Sitoacha sehemu napopata pesa na nisha maisha yangu vizuri. Nilivyoshtuka naishita kosi leo utasimamia hapo kidogo. Niliona nilivyoshtuka mimi pale pembeni yangu, neno la mwisho niambia yule mtu, na sasa mama yako anasikitika na kwa kazi unaoifanya na sisi tumkubalia, na utakapokutana na mama mwambie hivi, nimekutana na sauti inaniambia nimshuhudie Mungu, kamwambie mama yako. Nilipokurupuka pale, nguvu niliyokuwa nayo siku ile.